Sasa tumekuja leo tumeona tuko karibuni asilimia 23.9, na kutokana na plani iliyopangwa ilikuwa iwe asilimia 24.9. Tuko asilimia 1 nyuma ya program. Kwa vile la kwanza ambalo tumeliona kazi nzuri ilifanyika, nyote ni mashahidi, wakati tumekuja kila kitu kilikuwa chini. Sasa majengo yote karibuni yameenda ghorofa ya pili, ya kwanza, na hata kule ambao kulikuwa na changamoto kubwa ya foundation, walibadilisha foundation na wakaja na Rift Foundation ambayo sasa foundation imekamilika, msingi ule kamilika. Kazi inaanza sasa ni kupandisha kwenda juu, ambayo hiyo ni kazi rahisi ukilinganisha na ile kazi ya kujenga foundation. Kwa vile hiyo imefanyika vizuri na sote hapa tumefurahi kwamba kazi inaenda vizuri. Mkandarasi mwenyewe hana changamoto yoyote, anaenda vizuri, analipwa vizuri. Imebaki certificate moja tu ambayo anadai, na hiyo inafanyiwa kazi. Sababu akileta certificate lazima tuipitie, tuihakiki, halafu ndio afanyike malipo. Kazi hiyo inafanyika, baada ya kuhakikiwa atalipwa pesa yake, na yeye ameridhika na site. Na jambo zuri ambalo amesema, ameongeza manpower, ameongeza wafanyakazi, ameongeza vifaa, ameongeza resources zote kuhakikisha kazi hii inakwenda haraka kama ilivyopangwa. Lakini jambo la msingi ambalo nimemwelekeza mkandarasi na nawaelekeza wote kwamba hivi karibuni kutakuwa na mvua. Utabiri wa hali ya hewa kutoka TMA unaonyesha kutakuwa na mvua nyingi. Sasa kuna kazi kikawaida huwezi kuzifanya kama kuna mvua. Nimeelekeza kazi ambazo sasa hivi zifanyike ni zile kazi ambazo zinaweza kufanyika ndani. Kwa mfano, kujenga matofali. Unaweza kufanya matofali yako ukajenga matofali na huku mvua inanyesha. Tukifanya hivyo, tunaamini sasa tutaweza kupunguza muda wa kazi za ujenzi kwa haraka zaidi kuliko tukikaa tu kwa sababu ya mvua. Kwa vile nimetoa elekezo langu la kwanza kabisa kuhakikisha wakati wa mvua kazi isimame. Kazi zote ambazo zitafanyika ndani zifanyike wakati huo. Then mvua ikiisha, tutakwenda kufanya kazi ambazo zinaweza kufanyika wakati hakuna mvua.
Kama ambavyo wameelekeza, kujipanga kuhakikisha kwamba wakati mvua kubwa za El Nino zinatokea, utendaji kazi au uendelezaji wa mradi usiwe affected, lakini vile vile kuendelea kusisitiza kwamba ili sekta hii iweze kukua vizuri ni lazima tutengeneze base kwa maana ya kwamba rasilimali watu, na hiki chuo kinategemewa kwamba kitakapokuwa operational, tunategemea kwamba kozi zote zile za msingi zinazohusika kwenye ecosystem nzima ya usafiri wa anga zinapatikana hapa. Mkumbuke kwamba chuo hiki hakihudumiwa Tanzania peke yake, kinahudumia watu wote walioko kwenye region hii, yani Afrika upande wa chini huku.
Kuzingatia viwango vya kimataifa, kila kozi ina idadi ya wanafunzi wanaotakiwa. Sasa sisi baada ya kufanya utafiti tumeona kwamba ikifikapo kikamilika, tukioperate mwaka mzima, tutatrain kuanzia watu 7,000 mpaka 10,000 kwa mwaka.